Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesheni simple recipe ya kutengeneza pizza pamoja na chips za viazi vitamu. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwanza kwa kuchemsha hivi viazi vitamu kidogo tu mpaka pale vitakavyo visiwe vilaini sana. Vikianza tu kulainika kidogo unakuwa unavitoa. Nitaanza tena kuweka viungo kwenye hiko kibakuli na changanyia ili niweze kuweka kwenye viazi vitamu ambao nimeweka paprika, nimeweka binzari manjano, kitunguu swaumu, nimeweka na limao kama kijiko kimoja cha kuwa maji ya limao, pamoja na mafuta kama kijiko kidogo cha chakula. Kama kuna kiungo chengine unachopendelea unaweza ukaongezea. Baada ya hivi viazi sitavitoa maganda, lakini kama wewe yatakuwa na kukera unaweza ukayatoa maganda. Mimi sina shida na maganda ya viazi vitamu. Baada hapo nitavikata sasa, na pia mimi naonaga nikikata viazi vitamu wakati vimeshachemshwa kidogo inakuwa rahisi zaidi na napata vishape vizuri kuliko nikivikatakata wakati bado ni kibichi, inakuwa kigumu sana. Baada hapo kama mnavyoona nakatakata sizes kama hizo. Nitakatakata vyote kwa pamoja vinakuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa nitaanza kuvipakia ile sauce ambayo nimetengeneza ama vile viungo ambavyo nilichanganya. Unapaka tu randomly hivyo, hakikisha tu kila kiazi kimepata, unapanga vizuri basi. Lakini kama pia upendelee kupaka zile sauce, unaweza ukatumia tu chumvi wakati huu pamoja na mafuta kidogo. Baada hapo nimeweka kwenye air fry. Mwana nitaonyesheni baada ya hapa. Hapa nasukuma ili ni donge la pizza ama lile limkate la chini la pizza na sukuma. Kama unataka uangalie video full ya namna kuitengeneza, nitawekeni hapo link hapo juu, na nikisahau kuweka link tafadhali please we nikumbushe tu hapo chini nitaiweka. Saa nyingine nakuwa nasahau. Okay? Nitaweka link hapo juu, unaweza ukaenda kuangalia. Kwa hiyo kinachofuata hapo kama mnavyoona nimesukuma vizuri, afu nimetandaza kwenye sinia. Chini ya sinia nimepaka siagi ili isishike. Nitachukua uma nitatoboa kwa hapo katikati kama mnavyoona, huko pembeni juu sitatoboa. Kama mnavyoona hapo iko tayari. Kinachofuata hapo ni kuweka sauce, pizza sauce. Lakini kama mnavyoona video hii imeletwa kwenu na Redgold tomatosauce, na hiyo ndio nitakayotumia kama ile pizza sauce kuwekea chini. Kama unaona shida kutengeneza pizza sauce, unaweza ukatumia hii tomato sauce kutoka Redgold, inafaa tu vizuri. Na kama unataka ujue namna ya kutengeneza ile pizza sauce, nitawekeni link hapo juu, unaweza pia ukaenda ukaangalia. Baada ya kusambaza vizuri hivyo hiyo tomato sauce, kinachofuata tutaweka cheese, na cheese ninayotumia leo ndo hii hapa. Hii cheese nilinunua lakini sikuipendelea sana kwa sababu ilikuwa haivutiki kama ninavyopendaga cheese ivutike, na pia harufu yake ilikuwa hainuki sana. Kwa hiyo okay, lakini ukipata cheese yoyote ambayo utapata, Tanga Fresh iko vizuri sana, Josh cheese wako vizuri sana. Ukitumia hizo cheese kwenye pizza yako itatoka vizuri. Baada ya kuweka cheese, nimeweka vitunguu, nimeweka na hoho ya kijani na ya nyekundu na ya njano. Kijani sikupata leo, nikakatia na sausage, nikaweka na mzaituni ama olive, black olive nyingi nilikuwa ninazo nyingi ambazo zinaishilia, kwa hiyo nikaeka pamoja na nyama. Nime shred nyama ya ng'ombe tu, nimeichemsha nikaishred vizuri, maana unaona ni vipande vipande kama chenga chenga, nikaeka. Baada ya hapo unaweka cheese tena, then unarudia kila kitu tena. Toppings zako ni vile vitu ambazo unapendelea. Hata kama ukitaka kuweka yale mahindi ya njano unaweza ukaweka. Vitu vyote unavyopendelea kwenye pizza yako utaweka. Baada hapo mwishoni utaweka oregano, then utafunikia tena na cheese ya kutosha, then utaweka kwenye oven. Hakikisha oven yako uwe kabla ulishali preheat kama dakika 30, then ndo utaweka kwa muda wa dakika 15, moto wa chini tu. Mi pizza naipikaga na moto wa chini tu kwa sababu ni pale chini ule mkate ndo nahitaji uive. Kwa juu ule mvuke ama joto la ndani linayeyusha vizuri cheese. Baada hapo kama mnavyoona nimefunua air fry na tumetoa hivyo viazi vitamu. Kwa nje vimekuwa crunchy vizuri, afu kwa ndani viko moist, yani viko vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi nitaonyesha namna ninavyoweka hivi vingine ambavyo vilibaki na viweka tu hapo vyote kwenye hiyo air fry. Hii air fry ni kutoka Codtech, nilipatiwa na nimeshaonyesheni namna ya kutengeneza vitu tofauti tofauti kwa kutumia air fry. Unaweza ukaangalia kwenye channel yangu na pia na Instagram. Baada ya hapo kwa nitaweka kwa muda wa dakika 20, moto wa 180, lakini kila baada ya dakika 10 nitapeta, yani vya chini Vya chini vije juu, vya juu viende chini, then naweka tena kwa muda dakika 10. Baada ya hapo vinakuwa viko tayari. Kama unaona haviko tayari, unaruhusiwa ruksa tu, ongeza muda. Sawa, utapata kwa hiyo crunchiness kwa nje vizuri na kwa ndani vitakuwa viko fluffy moist. Kwa hiyo kama mnavyoona hivyo, hujatumia mafuta mengi kabisa kwenye kupika hivyo viazi. Baada ya hapo natengeneza hii sauce ambayo naweka mayonnaise kutoka Redgold kijiko kimoja cha chakula, then naweka tomato sauce kijiko kimoja cha chakula pamoja na chili sauce kidogo tu, kama upendelee hamna haja. Then utachanganya. Kama unapendelea weka limao, unaweza ukakamulia kalimao kidogo ukachanganya hii sauce vizuri. Hii sauce utalia hivi viazi, utalia pizza. Umeona, ni sauce ambayo umeitengeneza mwenyewe na ni tamu, jaribu utaniambia. Baada ya dakika 15 kama unavyoona nimeshaitoa hii pizza kwenye oven. Iko vizuri, ni tamu, ni nzuri. Basi tu kwamba haivutiki na ina ile harufu ya maziwa ambayo inapatikanaga kwenye pizza kwa sababu ya the cheese, lakini iko vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe. Kama kawaida tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.